Dozen Selection.
Ukitaja top 5 ya producers ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania sasa hivi, Kimambo lazima umweke kwenye list, au sio? Lakini ambacho kinamfanya mpaka umweke kwenye list ni kutokana na midundo mikali pamoja na unique alionayo kwenye production. Tunaye Kimambo kupitia Dozen Selection exclusively kutoka mjengoni hapa headquarter. Mimi naitwa Vance 2 kama kawa na drop na jamaa anaitwa Kimambo. Ni aje bro?
Bwana poa sana.
Fresh.
Fresh.
Kuna mchizi wakati tunaingia akasema hiyo kofia ina represent chama fulani cha siasa. Hivi unapenda siasa?
Siasa na mimi mbali mbali. Na represent nchi yetu kwa sasa hivi, mvua na nini kidogo ni kijani.
Kuna comment moja wakati tunaanza ilidai kwamba Kimambo anarudia sana beats. Hebu mjibu huyu mtu.
Sirudi beat, ila beat zangu nyingi zinafanyika kwa mara mbili mbili kutokana na uzuri wa beat. So naweza nikapiga beat akafanya msanii fulani, akaja akafanya msanii mwingine tena kutokana na uzuri wa beat. Kwa hiyo nadhani mimi beat zangu mara nyingi huaga zinafanya nyimbo zaidi ya moja inakuwa hit, lakini tofauti. Unajua watu wengine akisikia beat fulani ameimba mtu fulani, alafu beat hiyo hiyo kaimba tena mtu mwingine, mtu mwingine anaweza kahisi labda nimerudia beat, wakati badala yake ni beat ambayo imetumika na watu ya mtu zaidi ya mmoja.
Ngoma ipi ambayo beat yake imerudiwa sana, ambayo umeiproduce na watu waliipenda sana?
Beat ya Aibu imerudiwa sana kwa sababu tena sana sana watu kutoka Kenya, Ghana ni watu ambao wameitumia sana, tofauti na Bongo. Bongo naweza kusema amefanya Shetta tu peke yake.
Sasa hivi kuna kitu kinasema kwamba producers mnataka pesa nyingi, na tumeshuhudia producer kama Esto Keys amesema kurekodi kwake ni $1,000. Is it possible?
Kama mtu anaweza kushuti video milioni 10, unashindwa vipi kutengeneza kwenye msingi? Maana audio ni msingi. Kwa hiyo unashindwa vipi kutengeneza kwenye msingi kumpa mtu milioni 1 au zaidi? Na kama unaweza kufanya show ukalipwa milioni 60, 70, unashindwa vipi wewe kulipa studio milioni 1 na hiyo nyimbo ndo unaenda kuitumia kwenye shows? Kwa hiyo it's possible.
Wasanii wakubwa hawalipi producer. Hii ina sound vipi kwa upande wako?
Different kidogo. Ina depend wewe mwanzoni wakati unatafuta nafasi ulikuwa unatumiaje hao wasanii wakubwa. Kama ulikuwa unawazoesha kuwapigia simu, bwana njoo studio kuna free beat offer. Kama ulishawazoesha watu offer, kwa hiyo ending yako itakuwa ni ya offer tu.
Umefanya kazi na wasanii wa kike pia, amba Lulu, Gigy Money, umefanya kazi na wengi, Mwasiti na watu wengine kibao, si ndio? Yupi ambaye anakuwa ni yuko faster sana kucapture yani?
Wote naweza nikasema, lakini kutokana kila mmoja na style yake ya uimbaji. Lakini huwezi kuamini Gigi ni mmoja mtu ambaye unaweza ukamwelekeza akashika mapema zaidi. Kwa sababu yule sisi, yani producer, unakuta producer maybe na mwandishi, sisi ndo tunafanya kumshikisha yeye nyimbo. Kwa maana hiyo sasa unakuta yeye ana catch mapema, yani ana akili ya kushika haraka. Sijui tuseme ana kumbukumbu nzuri, ana kichwa kizuri cha kushika kitu mapema. Tofauti na hawa wasanii wengine unakuta hao wanafanyaga, wanaandika ngoma yenyewe. Kwa hiyo akija studio ni vitu vidogo tu vya kurekebisha, lakini unakuta akitoka nyumbani tayari yuko na idea, yuko vizuri. Yeah.
Kuna msanii yote nje ya Afrika Mashariki alishawahi kukupigia simu, msanii mkubwa, akapenda beat yako na akatamani kufanya kazi na wewe?
Actually mwanzoni kabisa ni DJ, ni DJ ambaye tunaweza kusema ni artist pia, kutoka Paris, Europe, Paris huko French. Alinicheki akajaribu kusema kwamba kuna beats nilifanya akaipenda, kwa hiyo akawa anatamani tufanye kazi. Yeah.
Na alisikiaje hiyo beat yako?
Aliipenda tena beat fulani haikwenda sana, lakini kwake yeye na kwa type ya muziki wao ilikuwa ina mata sana. Beat ya bodaboda ya madogo fulani inaitwa Mabantu. Yeah, kwa hiyo ile nyimbo aliipenda sana, ni DJ Snake ambao aliipenda, wakafanya mpaka tour, wakaja tukafanya baadhi ya kazi, wakarudi ndo akaja aka release ngoma Magenta, akaja aka release tena TakiTaki. Lakini kipindi kaja huku watu wengi hawakuwa wanamfuatilia.
Kwa hiyo that means kwamba DJ Snake alishai kutoka alipotoka kuja kukufuata wewe.
Yeah, one week
Na mka mmechill tu hotel mnatengeneza beats na nini, au ilikuwaje?
ni studio, katoka hotel kaja studio direct.
Alivyomaliza akaondoka.
Alipomaliza akaondoka.
So kwa nini hakupenda kuwa, yani wewe kwa nini hukupenda kurudi kwenye media kusema bana I'm already nimefanya kazi na DJ Snake na nini, au jamaa hapendi?
Kwanza namba moja, yeye huwaga anapenda kutumia producers lakini kama ghost producers. Ghost producers maana yake kwamba mimi naweza nikapiga beat nikamaliza kila kitu, siweki logo yangu, lakini anaitumia nyimbo as a DJ. Si kwa hiyo anakulipa pesa kama ghost producer. Kwa hiyo mara nyingi unakuta sijapenda sana, japo kuna baadhi ya interviews nimeshataja taja, lakini sikupenda sana kuweka wazi kwa sababu anapenda kutumia producers kama ghost producer.
Kwa hiyo ameniongezea pakubwa, amechangia pakubwa pia katika ukuaji wangu mimi wa beat making. Ndio maana hata sasa hivi ukisikia beats zangu nyingi zina tofauti sana na beats nyingine, kwa sababu ya ile kuniongezea baadhi ya vitu ambavyo wao wanavitumia, lakini mimi nikivisikiliza kama mpenzi wa mziki wa Tanzania naona kabisa hichi nikikiweka kwetu kitafaa.
Ukitaja jina Marioo lazima watu wengi wanamtaja Kimambo, amepush. Ukitaja jina Dogo Janja, kuna baadhi ya ngoma umefanya naye, si ndio? Na wasanii wengine wengi wengi sana, si ndio? Msanii yupi bado ambao unatamani yani arudi tena studio kwa mara pili? Ushafanya naye track lakini una wish project inayofuata tena ufanye naye.
Wasanii wengi ambao nimefanya nao kazi unakuta sio wasanii ambao walikuwa kwenye peak sana. Unakuta nafanya na msanii let's say labda alikuwa kwenye peak sana akashuka kidogo, kwa ndo ananifuata mimi ndo tunafanya kazi. Mara nyingi inakuwa hivyo. Yaani mara chache nimefanya na wasanii ambao wako kwenye peak kabisa. Kwa hiyo mimi natamanigi wale ambao walisha let's say kidogo wameshuka kidogo wakanifuata tukafanya ngoma ikaenda wakarudi kwenye peak. Natamani kila siku kumtengenezea ngoma azidi kukaa kwenye peak. Kwa hiyo mi almost wasanii wote ambao nimefanya nao kazi natamani warudi tufanye kazi, ziendelee kuwa kwenye peak, wapige hela na mimi niishi.
Kuna shabiki mmoja alikuuliza kwenye Instagram account akasema kwa nini hautengenezi beats za hip hop? Ni kweli hautengenezi beats za hip hop?
Sio kweli, kwa sababu kwanza mimi ndo nimejifunzia beats za hip hop. Kwa hiyo nimepiga beats za hip hop kwa miaka mingi sana. Sema kwa sababu tu ile imani ya wasanii wanakuwa wanajua kwamba kama huyu ametoka na nyimbo. Kwa mfano mimi nimetokea na nyimbo ya Gigy Money ya Papa. Kwa hiyo mind za watu zinakuwa zinajua mimi natengeneza style hiyo tu ya muziki. Lakini si kweli, napiga sana hip hop. Zamani nilikuwa napiga beat za hip hop kali, matrap mpaka watu wanasema hii ya kudownload bwana, sio yako, umedownload. Umeona? Kwa hiyo beat za hip hop napiga sana. Japo unakuta kama hivi siziweki sana maanani, kwa sababu unaweza ukapiga ikawa kali kali sana mpaka mtu asiamini akaona hii sio ya kibongo. Umeona? Yaani beat za hip hop mara nyingi nikiwa nafanya zikiwa kali sana, mwisho wa siku mtu anaona tu anaona ni kubwa sana mpaka anaichukulia sasa kawaida. Ah bwana, hii hapana, hii ni wenzetu hii. Umeona? Kwa hiyo beat za hip hop napiga matrap, kila aina ya muziki mpaka tarabu.
DJ Snake labda amerudi Tanzania ama amekutumia email kwamba bana anataka uje Europe lakini uje na msanii mmoja kutoka Tanzania tuchanganye ladha ili tupate mziki mzuri. Ungemchagua nani?
Mimi ningeenda na Ray C. Yeah. Ray C kwa sababu ni mtu anapenda tuseme ana vibe fulani za Kihindi, sawa? Na DJ Snake anapenda sana bangla, zile bangla bangla. Kwa hiyo ukimchukua Ray C ukamfitisha kwenye beat za DJ Snake inakuwa ni kitu fulani amazing.
Kuna ile kauli kwamba bana msanii akiwa mkali beats inaweza kumpata bure, au sio? Producers wengi huwa wanasema hivyo. Ushatoa beat ya bure kwa msanii na hiyo nyimbo ikaja kuwa hit.
Of course, nimeshafanya nyimbo kama 3 za bure na nyimbo zikawa hit. Yeah.
Track ipi na ipi na ipi?
Niweke tu hiyo privacy kwa sababu unajua tena wasanii na management zao huwezi kujua. Unakuta msanii kapewa hela na management ka record, lakini sasa mimi amefika studio, mimi nikapenda vibe tukafanya for free. Alafu pengine ikamharibia yeye.
Okay, Barnaba na High Table Sound ni recording label ambayo sasa hivi anasimamia wasanii wengine, si ndio? Kimambo vipi upande wake? Anataka siku moja kuanzisha labda recording label au sasa hivi anamsimamia msanii yoyote?
Mimi kwa sasa hivi sijasimamia msanii kwa sababu before kabisa nilikuwa namsimamia Marioo. Kwa hiyo katika movement za hapa na pale tukawa tumemaliza. Nikamwachia na yeye kidogo apenye sehemu nyingine apate nafasi zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo sijafikiria tena kusimamia msanii mwingine kwa sababu ya udogo wa muda na sehemu ambayo bado naiwazia kufika bado sijafika. Kwa nazidi kupambana, kuna vitu niviweke sawa. Nikishakaa sawa kabisa ndo naweza nikasimamia msanii. Lakini kwa sasa hivi bado, kwa sababu bado kuna vitu lazima niviweke vizuri, kuna michongo niweke sawa kwamba nikisema nasimamia msanii basi nasimamia msanii kweli.
Kuna nyimbo ambayo ulisikiliza producer ametisha sana akatengeneza beats ambayo unasema da, hii beat kweli kafanya na una appreciate.
Yeah, yupo. Kuna kwa mfano katika ya aliyotengeneza na Real ni beat ambayo nikisikiliza mimi mwenyewe naifeel yani. Kuna beat ambayo mpiga Black Manyaku ya Marioo, mpiga tena huyo Black apiga tena ai ya Marioo tena nyingine. Kwa hiyo nazifeel beat. Yani kuna beat nzuri nikizisikiliza tu, yani unaielewa unaifeel, na naweza nikasikiliza nyimbo moja mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni na nisichoke.
Okay, sawa. Jambo gani ambalo halikupendezi sasa hivi kwenye tasnia nzima labda, au sio?
Ile kushikana mkono kwa wasanii. Unajua nachokiona kizuri sasa hivi kwa producers, Tofauti na zamani. Producers sasa hivi tunashikana mikono. Producers ana shida fulani, rahisi kumface producer mwenzake akamsaidia. Tofauti producer akimface mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa upande wa producers tuko vizuri. Lakini kwa upande wa artist, yani wao wanatakiwa washikane sana mikono, kwa sababu unakuta msanii fulani ana connection fulani, sawa, lakini hawezi kumpa msanii mwingine hiyo connection, anataka baki nao mwenyewe, kitu ambacho yeye akifa anakufa na hizo connection, you see. Kwa hiyo kitu ambacho kitafanya sisi game yetu iendelee kwenda mbele ni kupeana hayo ma connection ambayo unajua kabisa nikimpa fulani basi kila mtu maduka yako mengi Kariakoo, sawa, yote yanauza mengi yanauza simu na nini, lakini wote wanapata riziki, wanalipa kodi, wanaendelea kuishi. Kwa hiyo na wasanii ndio hivyo hivyo, wakipeana michongo kama ya kwake ipo, ya kwako ipo ipo, kama ya huyo ulimpa mchongo ipo ipo. Kwa hiyo si kwamba ukimpa mwingine mchongo basi utakosa.
Ukikutana na Juma Nature utamuuliza swali gani?
Anatoa ngoma nyingine mpya lini? Hilo ndio swali kubwa tu. Yeah, kwa sababu mimi nimekuwa shabiki pia wa muziki wake. Nimekuwa shabiki, nimekuwa kuanzia niko Yankee kabisa. Kwa hiyo na mimi zamani nilikuwa napenda nikisikiliza ngoma, nasikiliza bass tu. Unakuta mpaka yani masikio, kuna kipindi nikawa na mbovu wa masikio nikiwa mdogo kwa sababu nilikuwa natumia headphone kandamiza, yani lazima nataka nisikie bass na force. Kwa hiyo hao ni watu ambao pia wamesababisha mimi kuzidi kupenda muziki. Kwa hiyo nakuwa na tamaa ya kusikia ngoma zake mpya kila siku. Je, kipindi kile na sasa hivi utofauti wa ngoma utakuwaje? Yani na tamaa hiyo yani ya kusikia ngoma. Kwa hiyo nikikutana naye nitatamani tu kumwambia bwana bro, ngoma mpya lini? Kama bado huna mpango njoo basi nikushawishi tutengeneze ngoma mpya kali. Kwa hiyo kwa mtu kama Nature natamani tuatoe ngoma mpya.
Na tunazungumzia kuhusiana na Juma Nature na umesema iko fresh, au sio? Kuna ubishi ambao unakuwa unaibukaga sana kwamba producers mnakuwa na nafasi kubwa ya kuwashauri wasanii kupigiwa chorus na wasanii wengine, si ndio? Na ikitokea kwamba msanii anaimba au hizi beats ambazo unatengeneza anataka mtu wa chorus, kwa Tanzania fikra yako inakujia nani ni mkali wa chorus?
Kwa experience ambayo tayari ninayo, mimi namuonaga Jux ni mkali sana wa chorus. Kutokana na nimefanya naye kazi. Kwa hiyo nimemsikia, nimeona vibe yake ya uandaji wa chorus. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyomuona kuanzia from the scratch uandaji wake wa chorus, ana focus stejini, ana focus mtaani, ana focus mtu akiwa nyumbani. Yaani kwamba ana focus sehemu nyingi kwamba okay, nikiimba hivi mtu akiwa hapa ataimbaje? Hey, vibe je, atapata vibe au hatopata vibe? Kwa hiyo ni mtu mzuri sana kwenye chorus kwa sababu anajaribu kufocus sehemu tofauti tofauti kwamba okay, nikifanya hivi huyu ata react vipi? Nikifanya hivi huyu ata react vipi? Kwa hiyo Jux naona yuko vizuri sana kwenye chorus.